Wapenzi wa Bunge, hopo mpo vizuri kabisa na mnaendelea kufanya vyema kwenye chochote ambacho mnakifanya kwa muda huu. Lakini pia kabla sijaenda mbele kuwaletea mengi ambayo yanaendelea kwa social media, nataka nikukumbushe kama kawaida kutupata kwa sasa ni kupitia akaunti ya Instagram ya politics_east_, ama unaweza ukatupata kupitia ayama_kawi_. Hizo ndo akaunti mbili ambazo kwa sasa tunapatikana baada ya akaunti zetu zingine kuchukuliwa na bwana Instagram siku kadhaa zilizopita. Siku ya jana tumemuona Majizo amemsifia mkewe Elizabeth Michael hadharani kabisa na liji ujumbe ambalo limewagusa watu wengi sana, na wakampongeza Majizo kwa kuwa bonge la bwana. Wakamwambia ni bonge la bwana kwa sababu anaonyesha mahaba mazito sana kwa mkewe Elizabeth Michael na kuwafanya watu wengi waone gere, waone wivu, watamani pia hizo chances, na mambo yakawa mengi sana. Lakini pia wakati huo huo yeye akifanya hivyo, kuna story ambazo sisi tumezipata. Naambiwa Majizo na Lulu waligombana sana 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 siku kadhaa zilizopita hivi, na chanzo cha ugomvi wao bana, inaonekana kama Lulu amechukua pesa za mume wake Majizo bila ya kuomba ruksa kwa mumewe. Na amefanyia mambo yake binafsi ambayo hayamhusu Majizo. So Majizo akamaindi kinoma noma, na of course kwa sababu Majizo mwanaume wake Lulu alikuwa ameziandaa hizo pesa kwa ajili ya mambo yake mengine, kazi zake nyingine tofauti kabisa. Hatuwezi sema amemwibia kwa sababu ni mumewe, lakini pia kazichukua bila kuomba, imemkera mumewe na imeleta utata na hawaelewani vizuri kabisa, hawana maelewano mazuri na mix wananuniana nuniana hivi, lakini pia wanajaribu kuonyesha kwamba wapo sawa kwenye macho ya watu. So Lulu yuko na stress za kutosha tu kwa sababu ya kile ambacho kinaendelea kati yake na mumewe. Ni full stress na anavumilia vitu vingi sana Lulu. Ndio maana pia naweza kusema imekuwa ni moja ya sababu ambayo licha ya kwamba kuna ugomvi wa chini kwa chini, mumewe bado amekuwa willing kumsifia hadharani akidai ni mwanamke wa chuma, mwanamke wa nguvu, kwa sababu ameweza kufanya vitu vingi, amekuwa hawezi kuwa breaked easily. Hakuna ambaye anaweza akamfanya akakosa nguvu ya kuwa yule ambaye anakuwa. Kama mmepita jana kwenye ukurasa wa Majizo, alishare ujumbe, naomba niwasomee kabisa ili muweze kuelewa kile ambacho nakizungumzia. Aliposti picha ya Lulu ambayo ni moja kati ya shoti ya kwenye moja ya filamu ya kwake Elizabeth Michael, na akaweza pia kuandika ujumbe akisema hivi: Elizabeth Michael ni mwanamke ambaye uimara wake ni sawa na vyuma. Eliza ni mwanamke wa shoka. Kila atakayeondoa machoni mwake vumbi lolote linalomzuia kuona ukweli atafahamu kwamba Elizabeth Michael amejaa alama za mapambano, subira na kujituma. Happy Women's Day, Mama G. Mimi nakukubali sana. Hicho ndo kitu Majizo alimwandikia Lulu, na watu wengi sana wakaonekana kupenda, wakiamini kwamba hii ndoa ni moja kati ya ndoa za mfano kabisa, ndoa za kuigwa kabisa. Lakini kumbe bana, wakati wanasifiana hadharani na kuambiana maneno mazuri, huko ndani kunaungua, ndani kwa moto, ndani hakukaliki. Of course pia nilimuona Elizabeth Michael alipita pale kwa comment section na yeye akajibu kwa kusema hivi: "Thank you Baba G, no weakness, nyie nimebakisha bango tu niingie kwenye orodha ya walioweza." Sasa anasema kwa ambacho amemfanyia Majizo amekosa bango tu ili kuingia kwenye ile list ya walioweza, kama vile tu ambavyo alivyofanya Zamaradi kwa mumewe, kumposti bango, kudhihirisha mapenzi. So design fulani hiki kitu kama Lulu anakitamani sana, ndio maana amekuwa akikizungumzia mara nyingi sana. Nakumbuka hata siku ya Valentine baada ya kuona kile alichokifanya Zamaradi, Lulu alimwambia mumewe kwamba Baba G, fanya na mimi kampango nipate bango hata pale EFM. So design fulani anaongea kama utani, lakini ni kitu ambacho amekuwa akikirudia frequently. So inaonekana kabisa dhahiri anatamani pia kitokee kwake, japokuwa pia kuna vitu ambavyo haviendi sawa. Lakini tunaamini pia wataresolve hii issue kwa sababu Lulu na Majizo wamepitia vitu vingi sana kwa pamoja, tunaweza kusema wameruka viunzi vingi, ukianzia toka wana mahusiano tu mpaka kufikia uchumba, kuna vitu vingi sana ambavyo walivipitia. Na licha ya mapungufu yote ambayo Majizo yupo nayo, lakini ni mwanaume ambaye amesimama na Lulu kwenye nyakati ngumu sana, na hii pia naweza kusema ni moja ya sababu ambazo zimemfanya Lulu, licha ya kwamba anagombana na mumewe, wanapitia hapa na pale, aendelee tu kukubali na kuvumilia kwa sababu she have a debt to pay kwake Majizo, kwa sababu Majizo kasimama na yeye wakati yupo kwenye matatizo ya yale ambayo yalikuwa yanaendelea kuhusiana na kesi yake na Kanumba, mpaka yanaisha akaingia kwenye uchumba sugu, watu wakamsema sana kwamba kavalishwa pete ya milele na nini na nini. Baadaye akapata ndoa, bado yakaibuka mengi sana sana sana, lakini mwisho wa siku Lulu ameendelea kubaki kwa Majizo. Zo pia kuna muda anavurugwa haswa mpaka anachanganyikiwa na kuchanganyikiwa tena. Nakumbuka kuna kipindi ambacho alikuwa bado kwenye uchumba, Majizo pia aliwahi kumkoroga sana Lulu. Lulu akajisikia vibaya sana, alafu akaamua kufanya lijipati. Na kwenye ile lijipati akamwalika Rayvanny, wakaonekana kuwa very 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 in love, na ikapelekea story mingi sana kuibuka, yakasemwa mengi, na anyway yalishapita huko nyuma kwa sababu yalikuwa ya kitambo sana na hayatuhusu sasa hivi. Lakini kilichonifanya mimi nikaja hapa kuzungumza na nyie ni hiki ambacho amekifanya Lulu kwa Majizo kuhusiana na yeye kuchukua pesa bila ya taarifa ya mumewe na kumdisappoint mumewe ambaye amejikuta akimkasirikia na wakagombana haswa. Lakini pia I'm so sure Elizabeth Michael atatoa maelezo ya kueleweka na Majizo atamwelewa, na mwisho wa siku vitu vitakuwa sawa. Na uzuri ni kwamba amemuonyesha yupo naye hata kama wamenuniana huko ndani, kamuonyesha kwamba bado anamkubali na kumwelewa, kamwambia hadharani kabisa kwenye ukurasa wake wa Instagram. So tuombe tu all the best na kila kitu kikawe sawa inshallah. Na mimi nasema kwa sasa sikuja na mengi sana zaidi ya hayo machache ambayo yalinivuta kwako mpenzi mtizamaji, lakini pia nitumie fursa hii kukukumbusha wewe ambaye mara zote umekuwa ukinionyesha support ya kutosha. Of course nafurahi ukifanya hivyo, so endelea kubaki na mimi hapo hapo, subscribe, like, comment, lakini pia as usual utakiwi kusahau kushare, kwa sababu unajua kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tukutane wakati ujao. Usisahau tu na kupenda sana na kuthamini sana, japo kuwa.